Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma alimna ma yanfauna wanfauna bima allamtana wazidna ilma dini ya rabbal alamin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake ametupa Uislamu bila juhudi yetu hata moja wala bila kumwomba. Ziada rehma na amani kutoka kwake zimwendee mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa umma aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba mpaka wale wote waliokuja baada yake. Kila kheri akatuhimiza kwayo na akawa ni wa mwanzo kuitekeleza, na kila baya na ovu alituonya kwalo na akawa ni wa mwanzo kabisa kuliacha. Akatahadharisha, akafikia mtume kufa ili hali dini imekamilika na neema zake Allah kwetu Waislamu amezitimiza, na Allah mwenyewe akachukua udhamini wa kutuchagulia Uislamu kuwa ndiyo dini yetu. Ameyasema hayo ndani ya Qur'ani, Suratul Maida. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, siku hii ya leo nimeikamilisha dini yenu ya Kiislamu, neema zangu kwenu nimezitimiza, na Waislamu nimekuchagulieni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Allah, tunashukuru kwa neema hii na tunakuomba tuthibitishe kwenye Uislamu mpaka pale tutakapoondoka dunia. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni mambo mawili mafupi sana. Jambo la kwanza, tambua vyema ya kwamba unaweza ukafa kama gisi sote tutakufa. Unaweza ukafa na kitabu chako cha matendo mema kisifungwe. Unaweza ukafariki na kitabu chako cha matendo mema kisifungwe, kisifunikwe. Kwa maana nakusudia kwamba unaweza kuwa kaburini na bado thawabu ukazidi kuzipata, na huko kaburini labda miaka anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake unaweza ukafa na kitabu chako cha madhambi kisifungwe, nikimaanisha ya kwamba unaweza kuwa kaburini umri miaka anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, na madhambi yakazidi kukufuata, na siku ya Kiyama utakapofufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kitabu chako ukayakuta mengi katika madhambi, labda zaidi hata ya yale uliyoyatenda uko hai, na ukastaajabu na ukaanza kugarariza na kupinga na kubisha, lakini kwa kuwa Allah hamdhulumu yeyote katika waja wake, Allah atakuonyesha kama kweli haya ni ya kwako, na njia ni moja tu, hakuna njia ya pili. Unaweza ukafa na kitabu chako cha mema kisifunikwe, thawabu zikakufata. Ni pale ambapo duniani utaacha kheri ambayo baada ya wewe kuondoka watu watazidi kunufaika nayo. Mathalan, umemfunza mtu Qur'an, umemfunza mtu kheri yoyote ile, baada ya kuondoka kheri ile akazidi kuitekeleza, na wewe thawabu unazidi kuzipata, na yeye anapowafunza wengine mlolongo unakwenda hivyo hivyo, yeye anazipata na wewe uliyomfunza yeye pia unazipata. Na hiyo ndio inakwenda na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekumbusha katika dini yetu mafunzo suna iliyokuwa imesahaulika ukaizindua na kuikumbusha, unapata ujira wa kukumbusha na ujira sawa ya idadi ya kila atakayetekeleza suna hiyo mpaka siku ya Kiyama. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yule ambaye ndani ya dini ataanzisha mambo mabaya ambayo dini imekataza, kitabu kimepinga, Allah hapendi, fa alaihi wizruha, anapata madhambi ya kuanzisha jambo ile, wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama, na madhambi sawa na idadi ya kila ambaye atatekeleza hilo ulioliacha mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuwa makini sana. Usia wangu wa pili, jitahidi sana usiondoki dunia isipokuwa umeacha kheri nyuma yako.
Usiondoki dunia isipokuwa umeacha kheri nyuma yako. Labda Allah akakujalia taufiki yake ikakukumba ukajikuta unazidi kuzipata thawabu hata huko ndani ya kaburi yako. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wakielekezwa kunako kheri wanafata na wakielekezwa kunako shari wanajitenga nayo mbali. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Jumamosi tarehe 17 tayari, ishara ya kwamba Allah akitupa uhai tumebakiza siku 13 au 12 tuwe tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna darsa leo Allah akipenda, na kesho Jumapili akitupa uhai, na Jumamosi ijayo na Jumapili ijayo, na ndio itakuwa darsa la mwisho. Kisha tutarudia tena kuonana akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhani, huko tutafahamishana. Kwa sababu hiyo wengi wakawa wameomba kwamba tunaomba kwamba tukumbushane hizi siku zetu nne yanayohusu swaumu, kwa sababu tayari kuna ibada kubwa ambayo Mungu akitujalia tunaenda kuidiriki, ambayo ni ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndio maana tukasema leo na kesho na hizo siku mbili zijazo, Allah akitujalia, ikimaanisha wiki ijayo, tusome kunako mlango wa saum, ingawa sio tauhid, ni fiqh na yote ni Uislamu, ili tuweze kupata faida insha Allah. Ikra ya walad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الصيام.
Naam.
يشتمل على خمسة.
Naam.
الباب الأول في مقدمات الصيام وفيه مسائل.
Naam. Naam, hasbuk. Kama alivyotusomea kijana wetu, tunasoma ni kitabu cha saum, na hii kitabu kitakuwa na milango mitano, na tutajitahidi kwenda kidogo spidi, na ikihitajika tutafunga kwanza mlango wa maswali ili tuone kama tutapiga hatua, alafu maswali yaje baadaye, isipokuwa kama yatakuwa ni maswali yanaonekana yana alaka na somo ambalo tunasoma. Kwa hiyo katika mlango huyu au kitabu hiki ni kwamba kina milango mitano, na mlango wa kwanza tunaanzia nini maana ya saumu, ndio tunakwenda huko. Naam.
Almas'alatu alula ta'rifu siyam wa bayani arkanihi.
Naam, tuelewe saumu ni nini na saumu ina nguzo ngapi? Ndugu zangu Waislamu, kila ibada yoyote aliyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaita ibada, ina nguzo zake na ina suna zake. Sawa jamani, eh? Kila ibada yoyote ile ina nguzo na ina suna zake. Naam. Kwa hiyo acha tusome tujue saum ni nini na nguzo zake ni ngapi. Naam.
Taarifuhu.
Naam.
As-siyamu fi lugha,
Kwa sababu dini ya Kiislamu ilikuja katika lugha ya Kiarabu, na neno saum au siyam ni neno la Kiarabu. Ndani ya lugha ya Kiarabu saum ambayo sisi tunaita Kiswahili kufunga, nini tafsiri yake? Naam.
Al-imsaku an shay'i.
Naam, katika Kiarabu ukisema inni swaim, yani mimi nimefunga, tafsiri yake ni al-imsak, mimi nimejiziwia kufanya kitu fulani, mimi nimejiziwia, kama alivyosema mama yake na Isa Maryam alisema inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimetia nadhiri kwa ajili ya Allah. Akatumia neno saum kwamba ya kujiziwia, kwamba falan ukallima alyawma insia, siku ya leo sintoongea na mtu yeyote. Na maswali yote alikuwa anamuuliza alikuwa anajibu kwa ishara, kwa sababu tayari amejiziwia kutoongea, akatumia neno saum. Kwa hiyo saum katika lugha ya Kiarabu ni kujiziwia. Naam, hilo sana halituhusu kwa sababu sisi Waarabu na wengi miongoni mwetu hawaongei Kiarabu, lakini lalotuhusu ndiyo taarifu ya pili ambayo nataka kuisoma kidini, ndani ya dini yetu ya Kiislamu, saum au siyam maana yake nini? Naam.
Wa fi shar'i.
Naam.
Al-imsaku anil akli
Kwenye sheria yetu tunaposema sheria ndio dini, ni kujizuia na kula
washurbi wasairi almuftirat
na kunywa na kujizuia na kila chochote kinachoweza kuharibu saumu,
ma'a niyya.
lakini huo umetia nia.
Vitu vitatu muhimu sana, na cha nne ndio kinakuja kufunga. Swaumu katika dini ni kujizuia kula na kunywa na kila kinachoweza kuharibu swaumu. Vingapi hivyo? Vitatu. Kinachokuja kufungua maania, lakini uwe na nia ya kufunga. Kwa lugha nyingine, ukitekeleza hivi vitatu bila nia ya kufunga, wewe unakuwa umeshinda na njaa, na ndio tofauti ya njaa na swaumu. Na ndio maana kuna wakati mtu anajichanganya, anasema mbona nikiwa na saumu sisikii njaa wala hainisumbui, lakini nikishinda tu bila kula nasikia njaa. Kwa sababu kwenye saumu kuna nia ya ibada. Kwa hiyo ukitia tu nia, sio tena ile njaa, au unakuwa uko fresh na shughuli zako unazifanya kama kawaida. Kwa sababu kila kitu ni wewe ukijenga mkichwa kwamba leo nitakonjugue verbe manger, leo nitakula, japo muda unakwenda nitakula, kiko kichwani, alafu haukula, aestoma itakusumbua, nguvu utazikosa, njaa utaisikia. Lakini maadamu hapa umeweka kwamba kesho nitafunga, alhamdulillah, isipokuwa wale wachache wanaopenda hotpot, maana wapo pia wale ambao ikitayarishwa daku nzuri, alafu bahati mbaya wakapitiliza, wakaanza kujishtua, hasara inatoka, mtu anatizama kwenye saa yake, na hii ni ya kwanza au ni ya pili? Anaiona ni ya pili, anaenda kusali alfajiri na roho mbaya. Yaani kila akitizama watoto ambao wao ni vigobela mchana, ndo anatafuna ile misosi asubuhi, kwa kweli anakuwa na roho mbaya. Kwa nini hali? Kwa sababu walizoea mahotpot. Kwa hiyo hiyo ndio swaumu, kujizuia kula na kunywa na kila kinachoharibu swaumu. Katika yale yanaharibu swaumu viko vingi. Katika yale yanaharibu swaumu, kitendo cha tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kutoa damu, damu nyingi, kupana damu, au kufanya hijama, Kiswahili mnaita kurumika, au kuwekwa serumu, inaharibu swaumu. Kwa hiyo kujizuia na vyote hivyo na vingine ambavyo hatukuvitaja. Lakini kuanzia muda gani?
من طلوع الفجر الصادق
Naam, ni kujizuia muda kuanzia pale ambapo alfajiri sahihi inapochomoza ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama.
إلى غروب الشمس.
Hii elimu kwa leo iko inapotea. Kwa leo Waislamu wengi kama hawana saa hawawezi kujua nyakati za kufuturu na nyakati za kujizuia kufunga, wakati dini imeshatupangia ni kuanzia pale alfajiri sahihi inachomoza ndio mnajizuia mpaka jua kuzama. Likizama tu ruhusa, mnaruhusiwa kuweza kula. Naam, hiyo ndio swaumu. Naam, naam.
ثانيا أركانه.
Ya pili, nguzo za swaumu. Swaumu ina nguzo ngapi?
من خلال تعريف الصيام في اصطلاح يتضح أن له ركنان أساسيين.
Naam, kama tumefata kwa makini taarifu, definition ya swaumu katika dini, kwa yule mwenye kuelewa haraka haraka anafika anaelewa tu kwamba swaumu ina nguzo hizo mbili, na nimezionyesha niliposema moja, mbili, tatu. Hii ni nguzo ya kwanza, alafu ya kufunga ndio nguzo ya pili. Kwa hiyo na nguzo tu mbili. Ya kwanza soma.
الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس.
Naam, ni kujizuia na kila kinachoharibu saumu. Katika yale yanaharibu saumu ndo kuna kula, ndo kuna kunywa, ndo kuna hivyo vingine, kuanzia pale alfajiri sahihi imechomoza mpaka jua kuzama. Kwenye dini yetu hautasema vitu bila dalili, lazima tuitafute dalili, proof. Na dalili tunaitafuta ya kwanza ni ndani ya Qur'an. Anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala?
ودليل هذا الركن قوله تعالى: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Naam, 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 naam. Allahu akbar. Allah awaridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli maswahaba walitumikia dini na walisumbuka, wallahi walisumbuka. Laiti ingelikuwa labda ni sisi wa leo na hizi imani zetu yangekuwa mazito. Maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi bidayati siyam, wakati saumu inaanza, ilikuwa kwao haijuzu hata kukutana na wake zao usiku wa Ramadhani, kwa haijuzu hata kukutana tendo la ndoa na wake zao usiku Wa Ramadhani. Kwa lugha nyingine wameshafuturu, labda wameshakula daku, mamnu. Kwa kweli hilo swala lilikuwa lizito sana kwao sana, mpaka wakajikuta wengine wakati fulani wanashindwa, wanajikuta wametumia, lakini kimya kimya, siri ya ndani, maana kule chumbani ni wawili, hakuna anayejua. Swahaba Allah subhanahu wa ta'ala anayaona, mtume hawezi kuyaona, ni binadamu. Mtume hayajui isipokuwa yale Allah amemwambia. Allah alipoyaona, Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na kwa elimu yake ya ghaibu akaelewa Mungu kama hawa ndio umma bora, ili linawasumbua kiasi hiki mpaka wengine wanazamilia, linashinda kutamka sana kutokana na heshima yao maswahaba. Hawa watakaokuja hizo karne huko, kama lingekuwa hilo katazo linaendelea mpaka leo, mwe mnaonaje? Tungeweza eh? Mbona mjibu? Ingekuwa mtihani tena mkubwa, sio kila mtu angeweza. Allah alipoyaona hayo akatoa hiyo ruhusa. Ndiyo hiyo aya, mwanzoni wa aya Allah anasema falana bashiruhunna, basi kuanzia leo ruhusa, wasogelee wake zenu kwa wale wenye wake usiku wa Ramadhani, wasogeleeni na mtende tendo la ndoa. Allah anasema wabtagu ma kataba Allahu lakum, na mtafute kila alichokuandikieni Allah kwa wake zenu. Ni kitu gani hicho? Tunatafuta nini? Mbona msemi watoto? Maana usiowi alafu kakaa unaomba dua, Mungu nipe mtoto, nipe mtoto, bila kufanya sababu, atatoka maharagi. Haiwezekani. Lazima ufanye sababu. Sababu maanake ndio tendo, na haijamaanisha kwamba kutenda tendo la ndoa kati ya mke na mume ndio kuzaa. Hapana, kwa sababu masuala ya kuzaa yanatoka kwa nani? Kwa Allah. Yahabu liman yasha, Allah anampa amtakaye. Sawa jamani, unaweza ukatenda tendo la ndoa na usizai, na pengine wewe na mkeo mkapimwa na madaktari na wakawaambia nyote hamna tatizo, lakini msipati mtoto. Allah anampa amtakaye. Kwa hiyo Allah akatoa ruhusa, wabtagu ma kataba Allahu lakum, tumieni hayo kwa sababu nayapenda. Na nyongeza sasa, wakulu washrabu, na katika usiku huyo sasa kuleni na mnywe. Kwa lugha nyingine, wakulu washrabu halalan, kuleni na mnywe vilivyokuwa halali. So ndio useme hivi ni usiku na bigafu napiga, la yajuzu. Vilivyokuwa halali kuleni na mnywe, lakini mpaka wakati gani? Allah akasema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr, mle mnywe mtumiane na wake zenu mpaka pale mtakapopambanukiwa. Mtapambanukiwa na nini? Uzi mweupe uchomoze katika uzi mweusi. Na hili ni fumbo, amefasiri shekhe hapa kwenye kitabu Almuradu bil khayt al abyad wal khayt al aswad.
المراد بالخيط الأبيض والخيط الأسود بياض النهار وسواد الليل.
Akasema nini? Naam, akasema uzi mweusi makusudio, uzi mweupe makusudio yake ni mchana, yani mpaka pale patachomoza alfajiri, mnaona panaanza kukucha, ndio muache.
بياض النهار.
Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad alikuwa ameweka waadhini hao wawili, na hii sunna mjitahidi kwenye misikiti iwepo. Sala alfajiri iwe na adhana mbili. Kuna misikiti ambayo ni wavivu, iko misikiti wanatoa adhana moja. Hii sunna watu wasikubali ikapotea. Zama za mtume alikuwa na waadhini wawili. Muadhini wa kwanza alikuwa ni Bilali ibn Rabah radhiyallahu anhu, mtu mweusi kama mimi na wewe, asili yake mtu wa Ethiopia pale. Wa pili alikuwa anaitwa ni Abdullah ibn Ummi al-Maktum, wa kana rajulan a'ma. Huyu wa pili alikuwa anaitwa Abdullah ibn Ummi al-Maktum na alikuwa ni kipofu. Umar, hebu fikiria kipofu anatoa azana alfajiri, anaiona aje kama imechomoza? Kipofu. Lakini alikuwa aadhini mpaka maswahaba ndio wanamzindua. Sasa haoni. Wanaambia kum faadhin fakad asbah, simama utoe adhana, kunaanza kukucha. Ndio anasimama anatoa adhana. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba wake, akamwambia Bilali yuadhinu billayl, Bilali anapotoa adhana, ile adhana ya Bilali mnasikiaga bado ni usiku, Yaani kwa lugha nyingine ni alfajiri ya kwanza, kuleni na mnywe na wake zenu halali mpaka pale mtasikia adhana ya Ibn Ummi al-Maktum, ambayo kwa lugha nyingine ndio ilikuwa inatoka wakati alfajiri imeingia. Anaambia hapo ndo mjizuie. Kwa hiyo makusudio ya hili neno almurad bil khayt al-abyad wal khayt al-aswad, huyu uzi mweupe makusudio yake ni kwamba ni mchana kupambazuka, na uzi mweusi maana yake ni giza la usiku. Kwa lugha nyingine Mungu anasema usiku huyo kuleni na mnywe na mtumie wake zenu mpaka pale mtakapoona giza linaanza kuondoka na alfajiri inaingia, ni kwa lugha nyingine panaanza kukucha. Naam.
Athania, الثاني النية.
Ama nguzo ya pili tumesema ni nia. Ndugu zangu Waislamu, nia iko na sehemu kubwa sana katika dini yetu. Nia iko na sehemu kubwa sana katika dini yetu. Anaweza akasimama kijana pale akasali rakaa mbili, na akasimama mwingine hapa akasali rakaa mbili, na akasimama mwingine pale akasali rakaa mbili, na wote wakasali rakaa mbili mbili kimya, hakuna mwenye anasoma kwa sauti. Lakini kitakachokuja kutofautisha hizi rakaa mbili za huyu kwamba sio hizi anazosali huyu, hata kama ni mfumo mmoja, ni nia. Kitakachotofautisha kwamba hizi za huyu sio hizi anazosali huyu ni nia. Huyu anaweza kusali rakaa mbili, kumbe anasali tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, ni rakaa mbili. Huyu naye anaweza kusali rakaa mbili, kumbe anasali kablia. Amekuja amechelewa magharibi, anataka kulipa magharibi, akaona acha aanze kusali kablia rakaa mbili. Huyu naye anaweza kusali rakaa mbili, kumbe anasali rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Ametoka huko barabarani kaunyaka, pengine akakutana na kabushutu, kaogota dola zake 5,000, akaona acha nikamshukuru Mungu, anapiga rakaa mbili. Lakini wao wanawatizama wote, unaona wasali rakaa ngapi? Mbili. Kinachotofautisha ni nia. Huyu anaweza kwenda hospitalini kutembelea wagonjwa, na huyu anaweza kwenda hospitalini kutembelea wagonjwa, lakini huyu ikawa kwake ni ibada na akapata thawabu, na huyu ameenda kwake ikawa sio ibada, ikawa ni ada, ni katika tabia zao kutembelea wagonjwa Waswahili, kukataa lawama, acha nikamwone mgonjwa. Huyu ameenda jua silaumiki, hapati thawabu. Lakini huyu ameenda kwa sababu kapokea kwamba katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kumtembelea pindi anaumwa. Kipi kinakuja kutofautisha? Nia. Kuna mtu anakuja kusikia darsa, nia yake apate thawabu, nia yake astafidi, apate faida. Na kuna mwingine anakuja kusikia darsa kwa sababu ana programu na haji fulani, na kaambiwa kwamba kama unamhitaji haji muda huyo yuko msikitini kwenye darsa, na anaona acha niende pale ndio nitampatia. Ule wa kwanza anapata thawabu, huyu wa pili hapati thawabu. Na ndio maana kila mtu aitazame nia yake, na inatosha tu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu aliposema, innamal a'malu binniyat, matendo yanahesabiwa kutokana na nia. Kwa hiyo hata Ramadhani tunafunga, tunaachana nia. Kuna watoto wanafunga nia yao wajizoeze, na kuna wengine wanafunga kwa sababu mzee amemwambia kama ukufunga utapata nguo ya laidi, anaona acha afunge. Na kuna mwingine anafunga kwa sababu bosi amemwambia kazini kama ufungi kazi inaisha, anaona afunge. Na kuna mwingine anafunga kwa sababu anajua ni amru min Allah, na kufunga ni ruknu min arkani lislam, na kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za dini. Huyu anapata thawabu, hao wengine hawapati thawabu. Kwa hiyo nia ina sehemu iliyokuwa kubwa sana. Naam. Na nia inayokusudiwa ni nia gani? Naam.
Bi an yaqsida as-saimu bihadha al-imsak an al-muftirati ibadatu Allahi azza wa jalla.
Hilo ni pale unatia nia ya kwamba kutokula na kunywa na kutumia yote yanayoharibu saum kwa malengo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza ibada. Hapo ndio unaipatia thawabu. Na nia, ndugu zangu Waislamu, kwenye swala ya faradh, kwenye saumu ya faradh na kwenye saumu ya sunna, ametufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saumu ya faradhi yoyote nia ni lazima uitie usiku usiku, na inatosha kutia nia moja Ramadhani yote. Yaani mwanzo tu wa Ramadhani, kwa sababu Mungu akinifikisha nitafunga, inatosha.
Sio lazima kila usiku utie nia. Ama saumu ya sunna inajuzu kutia nia hata mchana, lakini kwa sharti kabla zawali shams, ni kutia nia kabla dhuhuri haijaingia, yaani kwa lugha nyingine kabla jua halijamili. Sio umeshinda na makrize yako umepigika mpaka saa 9 saa 10 unasema tena sijanywa maji eh? Basi inni swaim, haupati sawabu. La yajuz. Sheria inakuruhusu ni kuanzia asubuhi mpaka kabla zawali, kabla dhuhuri haijaingia, kabla adhana haijatoka. Hapo ndio unaruhusiwa kutia nia. Ndio maana watu wajichunge sana. Naam.
فالنية تتميز الأعمال المقصودة للعبادة من غيرها من الأعمال.
Ndio hayo tumeyasema, nia inakuja kutofautisha kati ya ada na ibada. Naam.
وبالنية تتميز العبادات بعضها عن بعض.
Bila shaka, na nia ndio inakuja kutofautisha ibada na nyingine, kama tulivyosema kati ya rakaa mbili za kumshukuru Mungu na rakaa mbili za tahiyatul masjid. Naam.
فيقصد الصائم بهذا الصيام إما صيام رمضان أو غيرها من أنواع الصيام.
Naam. Naam. Naam, kwa hiyo anakuwa ametia nia ya kufunga, sawa iwe ni Ramadhani au iwe ni ibada yoyote ile ya kufunga, kwa sababu saumu ambazo ni wajibu kufunga, ambazo ni obligatoire, tulishasema hapa kwamba ziko ni saumu tatu peke yake ndiyo wajibu. Tulisema ni saumu ya Ramadhani na saumu ya kafara na saumu ya nadhiri. Hizi zote ziko kwenye nini moja, ni obligatoire, ni wajibu. Zilizobaki ni sunna, na kwenye sunna zinaachana. Kuna zile ambazo kufunga ni sunnatul muakkad, ni sunna ya nguvu, na kuna zingine ni sunna ya kawaida. Naam.
ودليل هذا الركن قوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Dalili ya nia ni hiyo, innamal a'malu wa innama likulli mri'in, alisema hivyo Mtume, hakika matendo yanahesabiwa kutokana na nia, na kawaida kila binadamu yoyote anacho kile ambacho alicho kusudia na alicho mazuri, lakini kila mtu yuko na malengo yake.
Yawe mabaya au kila.
Naam.
ودليل المسألة الثانية
Twende kwenye pointi ya pili, maana tulisema ni pointi tano. Ya pili inasema nini?
حكم صيام رمضان ودليل ذلك.
Naam, kufunga Ramadhani, dini inasema nini? Ni lazima, sio lazima? Na kama ni lazima, ipi dalili? Naam.
فرض الله عز وجل صيام شهر رمضان وجعله أحد أركان الإسلام الخمسة.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala faradha ay aujaba, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefaradhisha, ametulazimisha kufunga mwezi wa Ramadhani, na akaujalia mwezi wa Ramadhani kuufunga ni moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Aya iko wazi, soma hiyo aya na ndo dalili.
وذلك في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام
Mungu anasema enyi Waislamu, enyi waumini. Tizama uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, aha, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa mfunge, ni lazima kwenu kufunga.
كتب عليكم الصيام
Allah unatuonea sisi? Aa, kwa nini?
كما كتب على الذين من قبلكم
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa desturi na amri kwa wale waliokutangulieni. Malengo nini?
لعلكم تتقون.
Ili muupate ucha Mungu, na ndio njia nyepesi ya kuupata ucha Mungu. Njia nyepesi wanasema maulama ya kuupata ucha Mungu ni swaumu. Ukiona umeikosa ucha Mungu kwa kutumia swaumu, unaweza ukaupata kwenye njia nyingine au zingine, lakini sio nyepesi. Njia nyepesi ya kuupata ucha Mungu ni swaumu. Kwa nini? Kwa sababu kawaida ukifunga swaumu inapunguza shahwa. Ukifunga usiwe kama wale vijana ambaye akiwa na swaumu alafu mwenzake akamkera na kumchokoza, anamwambia nitakufuturu au subiri magharibi nikisha, si wako ndio kwanza tabia eh? Lakini ukifunga ukaelewa makusudio ya swaumu, hata mwenzako akikuuzi unasema inni swaim, mimi nimejizuia. Kwa hiyo unakuwa tuna tabia nzuri nzuri, mpole mpole, hauongeongei ovyo. Ukiwa na somo hakuna masuala ya ludo, hakuna masuala ya ubishi ubishi, hakuna masuala ya kula haramu, hakuna masuala ya kutizama vya haramu. Yaani unakuwa mcha Mungu, mcha Mungu tu. Na ndio maana somo ni njia nyepesi ya kupata ucha Mungu. Amesema Mtume wetu Muhammad, man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtume amesema hivyo, Muislamu yoyote atakayefunga saumu yoyote kisha akuacha kusema uongo, akuacha kuzagaza uongo, akuacha ujinga. Miongoni mwa ujinga ndio kucheza ludo, kucheza dame, unacheza mpira unatukanana, unacheza mpira unamtibua mwenzako mpaka anachukia huko na saumu, ni katika ujinga. Unatizama yasiyostahiki kuyatizama katika sinema mbaya, hasa hizi simu zenu mnajua mnavyotizama, haukuacha hayo. Mtume anasema falaisa lillahi haja, mtu kama huyo Mungu hana haja na saumu yake, eti umeacha kula na kunywa kwa hoja kwamba umefunga. Kwa lugha nyingine ni kwamba mbele ya Allah haupati lolote isipokuwa kiwi na njaa. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Ndio maana Muislamu mzuri ukiwa mcheza mpira, hii mipira ambayo hailipi, maana kuna hii mipira ambayo inacheza veteran hailipi, ikifika Ramadhani simamisha, kwa sababu Ramadhani ni la'allakum tattaqun, sio la'allakum tal'abun, sio kwa malengo kwamba mkacheze, wala sio la'allakum tashba'un. Maana wako Waislamu ikifika Ramadhani ndio wakati wa kula sasa, yaani kwenye iftari kila aina ya chakula, na mwenyewe alikuwa hanywi chai ya maziwa, ikifika Ramadhani ndio wakati. Zama zile za ujinga, kaka zangu wanakumbuka kina Abbas, ilikuwa ikifika 11 unaona vijana hao kwa kapa kuleta mikate na wengine bleba, ndio mwezi wa Ramadhani, yani wakula. Sio malengo ya Ramadhani. Malengo ya Ramadhani ni kutafuta nini? Takwa, ucha Mungu. Kwa hiyo kila unachojua ulikuwa ukikitenda, lakini unahisi kwamba mna makosa makosa, huwa unatereza. Inapofikia Ramadhani acha. Na ndio maana utaona wenzetu nchi zimeendelea kama Madina na sehemu zingine, wakati mwingi huwa wanachukua leave ya kutofanya biashara zao wakati wa mwezi wa Ramadhani. Yuko msikitini, unamkuta mzee ni tajiri, saa 11:30 ameshaingia na tende zake na maziwa na futari zake, anakuja kugawa ili akusanye thawabu kila siku, na 10 la mwisho likiingia yuko msikitini itikafu. Baada ya itikafu ndio narudi dukani. Sasa sisi wa leo unamkuta mtu anafunga, wewe mwenyewe ukimtizama alivyo ndani ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani hakuna kilichobadilika. Kama ni ubishi vile vile, kama ni ukaidi ule ule, yaani Ramadhani haikumbadilisha lolote. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao, tutafute ucha Mungu ndani ya Ramadhani. Naam.
وقوله تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن
Mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeteremka ndani yake, Mungu anasema nini?
هدى للناس وبينات من الهدى
Bila shaka mwezi huyo ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ndani yake, na Qur'ani hiyo ni uongofu kwa watu, wabayinati min alhuda, na Qur'ani hiyo ndio inakuja kuwabainishia njia sahihi ya kufikia kwenye uongofu. Allah atujalie tu miongoni mwa hao. Na sio tu hilo, wal furqan, na Qur'ani ndio imekuja kuweka kila kitu wazi. Yani ndani ya Qur'ani mna kila kitu cha haki, cha kweli, kinajuzu, hakijuzu, yote yamo. Allah anasema nini?
faman shahida minkum ash-shahra falyasum.
Faman shahida minkum shahra, yule ambaye Ramadhani itafika yupo muqim, yuko present, sahihin ghair marid, na ni mzima wa afya, aumwi. Allah anatoa amri, anasema nini? Falyasumhu, aifunge. Kwa hiyo aya ilikuja kuonyesha kwamba ni wajibu, kwa sababu hapa ni fi'lul amri, ni mode imperative. Mungu anasema yoyote ambaye Ramadhani itamdiriki, yuko hai, amesha baligh, yuko present, yani yuko fix kwao katika mji wake, hayuko ndani ya safari, kwa sababu msafiri karuhusiwa kula, uko pale na isitoshi uko mzima wa afya. Allah anasema faliyasumhu, aifunge. Kwa hiyo ukasubutu kula mchana kwa maksud. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu alquran wa hibru lumma, huyu mfasiri wa Qur'ani, sahaba wa Mtume na wino wa ummati Muhammad, walimuita hivyo masalafu saleh kutokana na siatu ilmi, upana wa elimu yake. Anasema ukila mwezi wa Ramadhani siku moja kwa kusudi, walau qadaita alfu siyam, hata hiyo siku moja ukailipa siku 1000, hautailipa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nyingine hauwezi kulipa swaumu hata kama umekula kwa kusudi.
Unalazimika tufunga, lakini haukuilipa, dhambi iko pale pale. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Naam.
نعم. ولما رواه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
Naam, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar ibn al-Khattab anasema nini?
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hadithi hiyo inajulikana kwa kila Muislamu ya Abdullah ibn Umar, ambayo Mtume anasema kwamba Uislamu umejengeka na nguzo ngapi? Tano. Ni imani yangu kila Muislamu anazijua, lakini kwa sababu unataka kusoma soma tu.
بني الإسلام على خمس.
Naam, Uislamu umejengeka na nguzo tano. Ya kwanza,
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
naam, ni tauhidi hiyo, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Mbili hiyo, Mungu mmoja na Muhammad pia ni mtume wake.
وإقام الصلاة
Ya tatu
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة صوم رمضان.
na kusali. Ya nne kutoa zaka. Ya tano kufunga Ramadhani. Ya sita
لا لا، خمسة خمسة
kuhiji, kwenda Maka.
وحج التي لا.
Nadhani iko hivyo. Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwenye nguzo ngapi? Tano. Acha tuzitaje. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa nani? Allah. Wa anna Muhammada rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wake Allah kwa umma huyu. Mbili hizo. Wa iqamati salat, na kusali. Tatu. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Nne. Wa saumu Ramadhani, na kufunga Ramadhani. Ngapi hizo? Tano. Wa hajjul bait man istataa ilaihi sabila, na kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo. Zimekuwa ngapi hizi? Sita. Acheni ubishi, Uislamu hauturuhusu kubisha. Tuko na wau pale katikati, wau wanaita mkiarabu wau al-atfi. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa saum Ramadan wa hajjul bait. Mkifaransa mnaita conjonction de coordination, yaani unaunganisha fulani na fulani, Asani e Useni e. Ukizihesabia kiidadi ni sita, kiidadi ni sita na hakuna ubishi. Lakini kwa nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni tano, na yeye ndiyo mwalimu na yeye ndiyo mjuzi zaidi yetu? Sababu ni hii, kwa sababu nguzo ya kwanza na ya pili hauwezi kuzitofautisha, kwa kuwa ndiyo sharti mbili dini iliweka ili ibada yako ipokelewe na Allah, lazima hizi sharti mbili zitimie. Ya kwanza ikhlas, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa, hamkuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mungu peke yake, mukhlisin, tena kwa ikhlasi kunako dini yake, hunafa, mjitenge mbali na shirki. Hiyo ni ya kwanza, ikhlas. Ya pili, mutabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hiyo ibada unayomwabudu Mungu kwa ikhlas uitekeleze kama alivyokufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hizi mbili, Allah na Muhammad, kunako ibada hauwezi kuwaachanisha, na ndio maana zikaja kwamba ni nguzo moja, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa nani? Allah, na kwamba Muhammad ni nani? Lazima uzibananishe, haziachani. Kwa hiyo zikigusana inahesabiwa ni moja, ndio maana zinabaki kuwa tano. Kwa lugha nyingine, ukaja kusali sala yoyote ya faradhi ukaisali kwa ikhlas, yani ukaisali kwa ajili ya Allah, ukaisali ukitaraji malipo kwa Allah, na ndio nia yako 100%, lakini ukahitaji katika njia na mfumo ungine kinyume cha njia na mfumo aliofunza Mtume Muhammad. Maana Mtume alitufunza kusali, na baada ya kutufunza akatuonesha kwa pratiki, kwa matendo, na baada ya kutuonesha akatuhimiza, akatamka Mtume akasema, swallu kama raaitumuni usalli, Waislamu muwe mkisali kama mlivyoniona ninasali mimi Mtume. Kwa hiyo ukamwabudu Mungu kwa ikhlas, lakini njia nyingine kinyume cha alivyofunza Mtume, Hiyo sala yako Mungu haipokei. Mfano, ukasali kwa ikhlas, kisha baada ya kusoma alhamdu na sura nyingine, fasi ya kurukuu, wewe ukasema sio probleme, mimi nitaleta maneno ya sala yale yale, lakini navigeuza. Ukatoka juu Allahu Akbar, kuliko kwenda kwenye rukuu kaenda kwenye sijida kwa maksudi. Alafu baada ya sijida ukasema acha nirudi saliva kwenye rukuu, ukaipiga piga hivyo mpaka mwisho. Mungu haipokei hata kama una ikhlas, kwa sababu njia na mfumo sio ule aliyokufunza mtume wetu Muhammad. Mutaba. Na hapa ndio maana tunapikishana kelele sana na watu wa kuleta uzushi, hasa kunako ibada. Na vile vile kinyume chake, ukaitekeleza ibada yoyote kwa sunna kama alivyoifunza mtume bila kuacha, lakini nia yako ikawa sio ikhlas, sio kwa ajili ya Mungu, labda ni kutafuta sifa au kujionesha, Mungu haipokei. Kwa hiyo hizi ni sharti mbili haziachani, na ndiyo maana zikachukuliwa kuwa ni nguzo moja, na ndiyo maana utaona hata kwenye adhana, mtoa adhana yoyote akimaliza kumtaja Allah atamtaja Muhammad, isipokuwa wale wapuuzi kule ndio wanaongeza na Ali, wale wanabeao wale. Lakini nao ukishahidilia ndani ya sala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, hawawezi kuachana, maana ni sharti mbili lazima ziandamane. Allah tulindie dini yetu. Naam. Kwa hiyo hii inakuja kuonyesha kama kweli Ramadhani ni faradhi. Ndio.
Naam, walima rawahu Talha ibn Ubaidillah anna a'rabiyya jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam sa'ira ar-ra's faqala
Naam. Naam. Hadithi ya pili iliyopokelewa na Talha ibn Ubaidillah anasema alikuja bedue mmoja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akija kuuliza maswali yake. Tena akaja kabisa kichwa amekiweka juu kabisa, manake kama vile ni mtu utasema anahitaji kitu fulani. Akasema nini?
Faqala ya Rasul Allah,
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu,
akhbirni madha farada Allahu alayya min as-siyam,
nifahamishe ili nijue Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu somo ametufaradhishia nini, ametulazimisha tufunge aje? Mtume akajibu nini?
Qala shahra Ramadan,
Shahr Ramadan, mwezi wa Ramadhani ndio Mungu amesema ni lazima mfunge.
Qala hal alayya ghayruhu,
Naweza nikafunga hata nyingine kinyume cha Ramadhani, maana Ramadhani ni mwezi wa 9 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu. Kwa hiyo naweza kufunga hata mwezi mwingine kinyume ya mwezi wa 9 wa Ramadhani.
Qala la illa an tatawwa shay'an,
Mtume akasema la, akasema hapana, hakuna mwingine ambaye ni faradhi illa isipokuwa kama utafanya kama sunna.
an tatawwa shay'an,
Kama utafanya sunna ndio funga somo zingine, Jumatatu, Alhamisi, bedha hivyo, Shaaban, sawa, na zingine za sunna, lakini faradhi ni Ramadhani. Naam.
Waqad ajma'at al-umma ala wujubi siyam Ramadan,
Naam, ajma'at al-umma wal murad bil umma al-ulama ar-rabbaniyun, wamekubaliana maulama wanachuoni wenye msimamo ya kwamba kufunga Ramadhani ni wajibu, ni obligatoire, ni lazima. Wa annahu, na somo ya Ramadhani ni moja miongoni mwa nguzo tano za Islam ambayo dini imezitilia mkazo.
wa annahu ahadu arkani al-islam allati ulimat min ad-din bid-darura.
Kwa maana ukimwona mtoto wako ameshabaligh alafu afungi, baba pambana naye, maana mbele ya Allah utaenda kuyajibu wewe. Allah ametoa amri, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, pambana naye, simkubali, simkubali kabisa. Na hapa nitawaomba kina mama na wote wanafuata clip hii. Miaka ile ya zamani kabla madarasa yajawa mengi, mama zetu wengi walikuwa wanaingia katika makosa, hasa wanapokuwa wamezaa. Walikuwa wengi wanapokuwa wamezaa, kwa sababu dini imewaruhusu mwanamke anapokuwa yuko muuzazi na hasa hajataharika, kwa maana bado anatoka damu ya uzazi, haijuzu yeye kufunga. Kwa hiyo wao wengi walikuwa wanaikaa mpaka siku 40. Unamkuta amekaa zake mpaka siku 40 hajaanza kusali. Kila akiulizwa anasema sijatoka 40. Mungu awasamee maskini walikuwa wajua. Kinachomzuia mwanamke kutosali yuko kwenye uzazi ni ile damu inapokuwa inatoka. Kwa hiyo ile damu ya nifasi ikikauka hata baada ya siku 4 akawa na uhakika amepona, anaruhusiwa kuanza kusali. Swala ambalo haruhusiwi ni swala tu la jimaa, la tendo la ndoa na mume wake, hilo ndio atasubiri kwa sababu afya pia haijawa vizuri. Lakini sala, damu ikikauka hata baada ya siku 4, 5, wiki, anasali. Kwa hiyo wale vijana wa nouveau marié, ili mlizingatie, sio siku 40, sio siku 15, sio siku 8. Kinachomzuia ni ile damu ikikauka tu, akipona, amri ya Allah iko pale pale, lazima aanze kusali.
Hiyo ndiyo dini ameifunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima aanze kusali na lazima aanze kufunga kama anajihisi ana afya na nguvu, aanze kufunga. Na kama atajihisi bado hakuna tatizo, baada ya Ramadhani atalipa huko mbele, maadama ruhusa iko. Naam.
Wa anna munkirahu kafirun murtaddun anil islam.
Naam. Na yoyote atakayepinga, maulama wamesema atakayepinga kufunga Ramadhani fahuwa kafir, huyo anakuwa amekufuru, ametoka ndani ya dini. Bali sio tu kutoka, murtadin anil islam, huyo anachukuliwa kwamba ameritadi. Na kama ni nchi inaongozwa kidini anajulikana. Mtume amesema man badala dinahu faktuluhu, atakayeritaji fanyeni nini? Ondoeni, chinjeni, aondoke. Lakini ndani ya dini, ndani ya nchi yetu hakuna ujanja. Tutamtazamisha macho hukumu yake mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Fathabata bidhalika fadiyatu siyam sawm bilkitabi was sunnati wal ijma'.
Naam, kwa maana hiyo tumeelewa kwamba kufunga Ramadhani ni wajibu. Kitabu kimeamrisha, aya tumezisoma na sunna tumesoma hadithi mbili katika nyingi, na ijma ya maulama na yenyewe imepitisha, wa ajma almuslimuna
kufri man ankara,
ala kufri man ankara. Na Waislamu sisi tumekubaliana na nyinyi mmo, sote tumekubaliana, hata kama ukuulizwa na we umo, kwamba Muislamu yoyote atakataa kufunga kwa maksudi, huyo ni kafiri. Hakuna vya hivyo wala vya hivyo. Hata kama ukuulizwa na wewe, hukumu lazima uitoe. Yoyote atakataa kufunga kwa maksudi, huyo ni kafiri. Allah tulindie dini yetu. Naam. Thalitha,
Almasalatu thalitha aqsamu siyam.
Saumu ziko aina ngapi? Ikra.
As-siyamu
Saumu ziko aina mbili, wajibun Naam, maana yake nikisema sababu kuna saumu za sunna na saumu za faradhi, hakuna ya tatu, hakuna ya kati kwa kati.
wajibun wa tatawwu.
Kuna saumu za faradhi na kuna saumu za sunna. Naam.
Walwajibu yanqasimu ila
Na hizo za faradhi ziko aina tatu. Faradhi maana yake ndio za obligatoire, ziko aina tatu. Ya kwanza Naam, ndio tuko tunazungumzia, ambayo ni mwezi wa 9.
saumu Ramadan.
Allahumma ballighna shahra Ramadan. Mungu tunakuomba utujalie tuudiriki mwezi wa Ramadhani. Ya pili,
Thaniyan saumu al-kafarat.
Saumu al-kafarat, saumu ya amande. Ukiapa kiapo cha ongoongo ili usipati dhambi kukivunja lazima ufunge siku ngapi? Tatu. Lazima ufunge siku tatu tena za kufatana. Hapo ndio Mungu anakusamehe, na isiwi ndio tabia yako. Naam. Na vile vile sio tu hiyo, kwenye kafara pia panaingia manjama zaujatahu fi nahari Ramadhan, atakayetenda tendo la ndoa la halali mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwanza saumu inaharibika. Alafu saumu ikishaharibika, baada ya Ramadhani unatakiwa ile siku moja ulitenda lile tendo uilipe. Alafu kishailipa kuna kafara sasa, kuna amande, unafunga miezi miwili ya kufuatana, shahraini mutatabiain. Tena mwa hiyo miwili hakuna siku 29, ni 30 30, ndio maulama walisema. Hakuna venefu bila kuna mpungufu na hakuna vya kamili wala nini, ni 60. Moja hiyo. Ya pili, hauruhusiwi kuruka isipokuwa kwa ruhusa ile alitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kama naeleweka? Uko unafunga ukiumwa maradhi, ruhusa ipo, utasimamisha juu utibiwe. Uko unafunga imetokea safari ya dharura, safari ya sio ya biashara, ya dharura. Maana usilete ujanja hata nisafiri ile Dubai juu ni ile. Hiyo ni yenye umejipangia wewe ya dharura. Hapo kwa sababu msafiri umeruhusiwa, utakula na safari ikiisha unaendelea. Kama ni mwanamama hivyo hivyo, anafunga miezi yake miwili siku 60, akiingia siku zake ana ruhusa ya kula, anabana breki, anakula mpaka atahariki. Akitoharika tu biashara inaendelea. Akiingia tena kula anabana breki kwa sababu ruhusa anayo. Kinyume na hivyo, haukuumwa, haukusafiri, 60 ziene. Ramadhani yenyewe inaishaga tu watu mashavu yamekuisha, na ni siku 29 au 30. Unadhani ikiwa 60 itakuwa ni nyepesi? Kwa hiyo kafara kama hiyo ni nzito sana. Ndio maana usichezi na swala kama hilo. Jaribu kama unajijua wewe ni gari ambayo ni ya mazuto, wanasema hivyo wa dereva kamio, kwamba Ikiporomoka tu inafanya nini? Inawaka, inakwenda. Kama unajijua na wewe ukiguswa tu unawaka, kaa mbali na mke wako, maana usije ukafanya maajabu. Bali insanu ala nafsi, kila mwanadamu anajijua. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa anawabusu wake zake, tena wanajipanga. Ameshatawadha mtume anataka kuja kusalisha, eh? Aisha akimuona tu mtume anakuja, ya Rasulullah, mtume anamkuta anambusu, mwingine anaona nimepitwa na mimi, anamwambia na wewe njoo, na mwingine anakuja anambusu, na mimi, maana walikuwa kama saba wako huwa mmoja, anawabusu wote, akimaliza anaingia msikitini anasalisha. Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amlaka li nafsi, mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuyamudu matamanio yake, nafsi haimsumbui. Yaani hayo maswala anayatumia pindi yeye anataka, sio pindi mwili unataka. Pindi yeye akitaka ndio anatumia, sio kwamba mwili umetaka. Maana wengine ndio mko hivyo, mwili unahitaji. Ukiwa mwao kaa mbali, unaweza kukutana mchana wa Ramadhani umeharibu saumu yako. Allah tulindie ibada hiyo. Maana ndugu zangu Waislamu, kukutana na Ramadhani nyingine wallahi ni majaliwa. Inawezekana kati yetu hapa wapo wale ambao Allah amewaandikia labda hii ndio Ramadhani yao ya mwisho. Allah tunakuomba tujalie sote isiwe ya mwisho Rabbul Alamin. Allah tujalie tudiriki Ramadhani zingine, na utujalie utupe uwezo wa kuweza kufunga mchana wake. Ya Allah tupe uwezo wa kusimama usiku wake. Tuhurumie kwa huruma wako Mola wetu. Acha tutoe azana. Kwa hiyo tumesema saumu za wajibu ziko aina tatu. Tumeshataja mbili kwa wale wenye kufuata. Tumeanza tumesema aina ya saumu ziko aina mbili kunako hukumu. Kuna saumu za sunna na kuna saumu za faradhi. Ama saumu za faradhi ziko aina ngapi? Tatu. Tumetaja mbili. Ya kwanza tumesema Ramadhan, ya pili tumesema siyamul kafarat, saumu za kafara. Ya tatu Saumu nadhir, saumu ya nadhiri.
Saumu nadhri.
Na nini maana ya nadhiri? Nadhiri ni amri ambayo mtu mwenyewe anajiwekea kuwa ni amri, hajaiweka Allah. Wewe mwenyewe ndio unajiwekea kuwa ni amri kwa kutia sharti fulani. Mfano, unaumwa maradhi, Allah atulindie sote afya zetu, Allahumma amin. Alafu maradhi hayo yamekusumbua, umeshatibiwa sana, umeshatumia pesa nyingi, umeshapita kwa waganga wengi, ukajikuta mwenyewe unasema kwamba Mungu akinijalia nikapona huyu ugonjwa nitafunga siku 10. Wewe ndio umejiwekea hiyo amri. Allah hajakuamrisha ufunge, lakini umetia wewe kwa sharti, akinijalia Allah nikapona nitafunga siku 10. Allah akakujalia kweli ukapona, hizo siku 10 kwako ni wajibu ufunge, ni lazima. Ndio inaitwa nadhiri. Kinyume chake, unaweza ukatia nadhiri ya maasi, Allah akinijalia nikapona haya maradhi na gisi yamenisumbua, eba nitaenda kutanua, nitaenda bichi huko, nitakunywa pombe. Ni nadhiri pia. Allah akakujalia ukapona. Anasema mtume wetu Muhammad, man nadhara an yutia Allah falyutiuhu, atakayetia nadhiri ya kumtii Mungu kunako ibada, falyutiuhu, aitekeleze kama nadhiri ile itakuwa imetokea jinsi alitaja. Wa man nadhara an yasi Allah fala yasihi, na atakayetia nadhiri ya kumkosea Mungu na ikatokea kama alivyosema, asimkosei Allah subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka eh? Kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam akasema an-nadhru la ya'ti bi khair, wa hadha sahih. Mtume akasema nadhiri haileti khairi, na huyo ni ukweli. Mtume ni mwalimu, anajua zaidi ya mimi na wewe. Unaweza kuwa wakati unasumbuka na maradhi, ubinadamu kwa kushika kusema nikipona mimi nitafunga siku 10, ukaliona lidogo, Lakini baada ya kupona kuzifunga hizo 10 ukaona ni mzigo, ukajikuta mara umefunga siku moja unazihesabia mbona haziishi. Ndio maana haileti kheri, na hasa inakuwa ni ngumu kama umetia nadhiri ya kutoa mpunga mwingi pesa. Mungu akinijalia nikipona nitatoa sadaka msikitini dola 3,000. Alafu Mungu anakujalia unapona, na pengine unazo, unaanza kuuliza kule nje, kule nje sasa kule, na vile dola 3,000 chenchi ni ngapi? Ukishaambiwa ni milioni zaidi ya 20, na unaanza pia kuja kuuliza mashekhe, shekhe, lakini nilisema tu juu ya ugonjwa, hakuna makhraji nyingine, hakuna njia nyingine ya kutokea, hamna. Ni kweli haileti kheri. Ndio maana msititi nadhiri, mumwabudu Allah na mumuombe Allah aweze kukurahisisheni. Allah anajua hata kama akitupa mitihani unaweza ukachukizwa na mtihani huyo, kumbe kwako ni kheri, kwa sababu Allah amjaribu mja wake bure bure. Allah anakujaribu, lakini ndani ya mtihani huyo kuna kheri, na sisi hatujui, Mwenyezi Mungu ndio anajua. Naam, arba.
المسألة الرابعة.
Naam.
فضل صيام شهر رمضان.
Naam.
والحكمة من مشروعية صومه.
Naam, ila nne tulisome kwa makini, ni muhimu sana pia. Fadhili ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Ukiufunga mwezi wa Ramadhani unapata thawabu za haji. Lazima tuyajue na watoto wetu tuwafunze nyumbani wajue. Naam. Na kuna kwa nini Allah akauleta mwezi wa Ramadhani? Nini makusudio, hikma ndani yake? Maana Waislamu wengi ukimuuliza kuna hikma gani ya kufunga Ramadhani, au kwa Kiswahili kibovu, kwa nini tunafunga Ramadhani? Yaani majibu ya mbio mbio kwa kila mtu, la'allakum, ndio yako mbio, ili tupate ucha Mungu. Hilo ni moja, kila mtu analijua. Lakini malengo makubwa ambayo wengi tumeghafilika kwayo, malengo makubwa, Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni somo, Ramadhani ni shule, na wanaofaulu kwenye madrasa ile wanajulikana kule kwenye miezi 11 mingine kinyume cha Ramadhani. Kule kwenye miezi mingine kama ulisoma Ramadhani ukasoma sawasawa, ukafata madarasa ukaelewa, huku baada ya Ramadhani hata mtu atakutizama atasema umebadilika. Na kama haukufaulu ndani ya Ramadhani itakuacha gisi likukuta, yani itakupita kabisa. Ulifunga, ulisali tarawih, lakini naondoka uko vile vile. Wakati Ramadhani ilitakiwa itufunze mpaka mwenendo, mpaka tabia, mpaka mkula. Tukumbuke umaskini, wafakiri, mayatima, wajane, wasiojiweza, gisi mnakumbukaga kwenye iftari. Subhanallah, nakumbuka miaka ile tunakuwa kuwa zama zile tuko huwa mmoja, labda tunapanga milango karibuni mitano sita, sawa na uwezo ambao tulikuwa nao mdogo wakati huyu. Huyu yuko mkashamrete, huyu shamre na salo, aliyojaliwa mbili na salo, mwingine yuko kwao kabisa, alhamdulillah. Nadhani watu wakubwa mnakumbuka, nyumba nyingi ilikuwa ikifikia wakati wa Ramadhani iftari, mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnafanyaje? Mnazileta, mnazichanga kwa pamoja, ili hata kama huyu hakupata, maadamu ameshinda na somo, afanye nini? Apate chakula. Lakini la ajabu, baada ya Ramadhani alikuwa anaendelea yale. Wakati mwingine unakanyaga na mwenzako ana njaa mwa kile chumba. Yaani somo ile Ramadhani hatukufaidi nalo zama zile hata kidogo. Wakati ilitakiwa ile tabia gisi unampenda huyu na kumhurumia huyu, na ndio gisi iendelee hata baada ya Ramadhani. Naam, katika fadhila za Ramadhani, ikra.
نعم، فضله عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Naam, Kasema Mtume wa maneno, atakayejaliwa na Allah akaudiriki usiku wa Lailatul Qadri, ili hali yuko anatekeleza ibada kwa imani thabiti kwamba anamwabudu Allah, wahtisaban, na akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikamdiriki, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi saghairu dhunub duna kabairuha, Allah anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Maulama wakasema ni madhambi madogo madogo, sio makubwa. Madhambi makubwa hayafutiki isipokuwa kwa taubatan nasuha. Maana kuna wengine wanategemea si nimefunga Ramadhani na Lailatul Qadri yote hayaishi mpaka utubu tauba ya kweli, usirejei mwa ule uchafu. Na hapa ndio walikuwa wanafeli wale walikuwa na bimada na bishada, nadhani wanakumbuka, walikuwa ikifikia Ramadhani Wanajitenga na Ramadhani ikiisha wanarejea. Wao wanakuwa wakufaidi chochote na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Waman sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi alayhi.
Naam. Na yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani thabiti kuwa ni wajibu na Allah ndio amefaradhisha, wahtisaban, na akitaraji malipo kwa Allah, Ramadhani ikiondoka inaondoka ili hali amesamehewa na Allah madhambi yake yote madogo madogo. Naam.
Wa anhu radiyallahu anhu,
Abu Huraira tena amepokea kwa mtume wetu Muhammad, na Abu Huraira ni mmoja minal mukthirina fi riwaya, miongoni mwa maswahaba sita waliopokea hadithi nyingi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini?
anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala
Mtume amesema as-salawatul khams, sala tano, yani ukisali alfajiri na ukasali dhuhuri, hizi sala mbili hizi zinafuta madhambi madogo madogo ya hapa katikati.
as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'a wal-jum'atu ila al-jum'a
Na ukisali dhuhuri ukasali na alasiri, hizi sala mbili zinafuta madhambi yote madogo madogo ya hapa katikati. Na ukisali la asiri na magharibi hivyo hivyo, na magharibi na liisha hivyo hivyo. Kwa maana nyingine ni kwamba ukijaliwa na Allah ukasali sala zako tano kwa siku, usiku unaingia ili hali hauna dhambi hata moja ndogo, isipokuwa kama ulianguka mwa vile vikabairi dhunubi. Na ndio maana Mtume alikuwa mkweli aliposema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye hataki. Na ndio maana jitahidi sana na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, wallahi jitahidi katika maisha yako usiatendi madhambi makubwa isipokuwa kama shaitani amekuteka, lakini usiazimii kumkosea Allah kwa madhambi makubwa. Allah ameahidi ndani ya Qur'ani Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah anasema ikiwa mtajitenga mbali kabair na madhambi makubwa tuliyokukatazeni, Allah anachukua dhamana, anasema nukaffir ankum sayiatikum, hayo madogo madogo nitakusameheni, wa nudkhilkum mudkhalan karima, na nitakuingizeni sehemu tukufu, akimaanisha pepo yake Allah. Allah tujalie pepo hiyo, ndio mafikio yetu sote siku ya mwisho. Allahumma amin. Kwa hiyo Mtume anasema as-salawatul khams, sala tano kama tulivyofasiri. Kisha Mtume akasema wal jum'a ila aljumaa, na ukijaliwa na Allah ukasali Ijumaa na ukadiriki Ijumaa nyingine. Kwa lugha nyingine anakusudia Mtume wiki, maana katika wiki Ijumaa inakuja mara moja na wiki nyingine. Ukisali hizi mbili, Ijumaa hizi mbili zinafuta pia madhambi ya wiki nzima madogo madogo. Kisha akaendelea Mtume wetu Muhammad akasema wa Ramadhanu ila Ramadhan, na ukijaliwa ukafunga Ramadhani na Ramadhani nyingine, tulifunga ya mwaka jana, Allah atujalie tufunge na nyingine.
wa Ramadan.
Kwa lugha nyingine anakusudia Allah mwaka mzima, maana Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka, ukadiriki mwaka pia, kama hakuna vikapako hapo ulivyofanya, hizi Ramadhani pia zinafuta yale madhambi madogo madogo. Anasema Mtume mukaffirati lima bainahun, inafuta madhambi yaliyoko kati hapa. Sharti anasema Mtume idha jtunibatil kabair, pindi ambapo vile mizigo vile vya madhambi utakapokuwa umejitenga navyo mbali. Na tulishasema madhambi makubwa tunayajua aje, nadhani mnakumbuka tuliyasema hapa. Tulisema madhambi makubwa tunayajua ni kila dhambi Allah amesema au Mtume kasema kwenye hadithi, ukiitekeleza unalaaniwa. Mfano kitendo cha kaumu Lut, iwe kwa mwanamume iwe kwa mwanamke, mwenye kutenda kitendo hicho kalaaniwa. Kwa hiyo kile kitendo ni katika kabair. Sawa jamani? Vile vile riba, vile vile zina, vile vile kuua. Ukiua umelaaniwa. Kila dhambi ambayo Mungu anakulani au Mtume anasema umelaaniwa, hiyo ni kubwa. Kila dhambi ambayo Mungu ameahidi ukiitekeleza atakuchukia. Alghadhabu min Allah. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao watu. Wote tunataraji na tunapendelea tupate radhi zake Allah. Ukipata radhi za Allah hata ukachukiliwa na walimwengu wote, wallahi unakuwa hujapoteza kitu. Lakini ukiridhiwa na walimwengu wote, Allah mmoja akakuchukia, dunia na maisha utayaona machungu. Kwa hiyo kila dhambi, kila kosa ukisikia Mungu atakuchukia ni kubwa. Tatu, akasema Mtume, kila kosa ambalo ukilifanya wewe Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba ukifa Atakuingiza motoni milele. Akataja hiyo lugha, khalidina fiha abada, hautatoka. Hiyo ni kubwa, jitenge nayo mbali na kila kosa ambalo utakalolifanya. Pia Qur'ani au Sunna ikawa ilitia had, ikawa ilitia adhabu yake duniani, hiyo ni kubwa. Mfano, dini imesema kijana akizini hajaoa afanye nini? Apigwe fimbo. Kuwekwa kwa hizo fimbo, hilo kosa ni kubwa. Mwizi akiiba afanye nini? Akatwe mkono. Kuiba ni kosa kubwa. Akidanganya akasema uongo, apigwe fimbo ngapi? 80. Uongo ni dhambi kubwa. Ama kila dhambi yote ukitafuta dini imesema nini, nalaaniwa, Allah atanichukia, nikifa niko na hili kosa motoni milele. Je, dini kuna hadi imetia? Hiyo inakuwa ni katika makosa madogo. Allah atulinde tusi miongoni mwa haya. Na ukizoea kuacha makubwa kwa uwezo wake Allah, itafikia wakati na yale madogo madogo yatakuondokea na utajikuta umekuwa mcha Mungu. Allah atujaze ucha Mungu. Naam.
Hadha ba'du ma warada fi fadli siyami shahri Ramadan.
Bila shaka acha tuchukue machache ndiyo yaliyothibiti kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhani, kwamba ukifunga mbili inafuta, ukipata Lailatul Qadr umepata mengi, na ukifunga Ramadhani kwa iman na kutaraji malipo kwa Allah, Mwenyezi Mungu anakujalia Ramadhani inaondoka ili hali imekusamehe. Ama hikma, malengo ni nini?
Alhikmatu min mashru'iyati sawmihi.
Naam.
Shara'a Allah subhanahu wa ta'ala as-sawmi lihikmatin adidatin.
Naam, ziko nyingi, hikma ni nyingi. Acha tutaje mbio mbio hata chache. Ya kwanza, tazkiyatun nafs.
Awalan tazkiyatu nafs.
Miongoni mwa faida na hikma ya kufunga Ramadhani ni kuitakasa nafsi. Zile lugha tunasemaga, huyu jamaa na roho mbaya, huyu jamaa na roho mbaya, huyu jamaa mgumu. Kuna wakati hao wagumu Ramadhani ndio wanatoa futari, Sheikh, ndio wanatoa sukari, hamjawaona? Kumbe nafsi kidogo inatakasika, ule ugumu kidogo kwanza unapunguka. Wakati mwingine wanamuonea hata aibu Allah subhanahu wa ta'ala. Watathiruha, na wanaitakasa pia. Sasa anapokuwa anatoa zaka, anapokuwa anatoa sadaka, pia uchafu kwenye nafsi unakuwa unatoka. Naam.
Watanqiyatuha min al-akhlaqi ar-radi'ati wal akhlaqi ar-rahiyya.
Naam, na anaitakasa na kuisafisha na tabia zote mbovu. Na kweli ukiwatizama Waislamu, wallahi mwezi wa Ramadhani siku 5 za mwanzo, na wachache aliwajalia Allah mpaka siku 9 10. Wallahi kuna wakati unawatizama unaona watu wote ni kama maswahaba, mashallah. 3 za mwanzo azana inatokaga msikiti umejaa. Tarawih anakuja kusalisha imamu msikiti umejaa. 3 mpaka 5. Kina mama nyumbani, kila mtu iftari, mnashuka msikitini magharibi, kila kitu kiko tayari. 3 mpaka 5. Ngoja ifike katikati kule. Ndio kuna wakati mnavuka nasikia na leo maharagi ya leo yamekawia kuiva. Na wengine msikitini wanakuja wamechelewa na tarawih. Na wengine huyu imamu anatufanyia muraja, na huyu imamu ana kisomo kibaya, huyu msikiti una jasho sana. Kwenye 10 na Allah kwa hikma yake akajalia Lailatul Qadr akaiweka mwisho, 10 la mwisho. Yaani msikiti kwanza umeshajungua, umeshawajungua, wamebakia wale ambao Allah ametaka waipate Lailatul Qadr, wao wamebaki msikitini. Wale wengine wote unatafuta wako wapi? Walishaenda. Ndio inakuja Lailatul Qadr. Allah tujalie tuipate ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. Naam.
Lianna as-sawma yudayiqu majari ash-shaytan fi
Bila shaka swaumu ukifunga inazuia na kuziba njia zote anazopita Ibilisi laanatullah alayhi. Hauwezi kuwa na swaumu alafu ukaenda mwa yale mnaendaga. Eti uko na swaumu usikie mziki. Haviendani. Zile tabia zenu ukipanda bisi unamwambia konda tia. Uko na swaumu hizo madhara na swaumu hauwezi hata kusubutu. Yaani mwambie bwana tuwekee uko na swaumu. Abadan. Yaani hata Ibilisi anakukimbia. Wewe unasema hapa Mungu ananiona. Mwezi wa toba huyu. Kila mtu anamwambia wa toba huyu. Kama vile utasema mingine sio ya toba. Allahu musta'an. Naam.
Fi sawmi tazhidun fi dunya wa shahawatiha.
Allahu akbar. Ukifunga, miongoni mwa hikma ya saumu inakupelekea unakuwa na zuhud. Taarifuna zuhud? Mtu ambaye namtoleaga mfano wa zuhudi ni ndugu yangu kaka yangu Sheikh Jaafar. Allah atulindie naye. Naam.
Swaumu inawapelekeaga watu wanakuwa na zuhud. Watizame dada zetu, ndio utaelewa maana ya zuhud. Wale ambao huwa wanatembea vichwa wazi, wale ambao wanatembea na nguo bila kujikamilisha, kawatizame ndani ya mwezi wa Ramadhani, jilbabe kubwa, hamjaona mijitandio mikubwa mikubwa, tena anakwambia mwezi wa toba huyu, huyu ni wa toba. Zuhud, yaani kila mtu anajishusha kwa ajili ya Mungu, anajua. Nadhani hata wezi msikitini hawaibagi Ramadhani, wenyewe wana zuhudi. Zuhud, yaani kila mtu anajishusha, anajifanya mtu wa kawaida kabisa, yeye na dunia hawako pamoja. Anaisubiri kumi la mwisho kutafuta nguo ya laidi, lakini huku mwanzo kila mtu unakutana nao mwenyewe avaagi kofia. Ramadhani ikifika kama akakangu akakosa, mwezi wa toba huyu Sheikh. Nadhani hata wauza kanzu ndio mwezi wanauzishaga sana, na watasbihi, utamwona mtu ana tasbihi kubwa. Zuhud. Ramadhani na faida yake kweli. Ni kweli mashaitani yalikuwa yamefungwa kabisa, kila mtu anamuona kama mcha Mungu. Allahu akbar. Ni moja miongoni mwa hikma ya ujio wa mwezi wa Ramadhani. Naam.
Wa targhibun fil akhirati wa na'im.
Naam, na kila mmoja ndani ya Ramadhani akwambia hakuna mchezo, acha niandae akhira yangu. Acha na mimi nikatafute neema zangu kule niziwekeze. Ukikosea kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi alisema, raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in qila man ya Rasulullah. Mtume alisema ameangamia, amepata hasara, kaangamia, akapata hasara, tena kaangukia pua, kaangamia, akapata hasara. Maswahaba akamuuliza nani huyo Mtume? Akasema man adraka Ramadan falam yughfar lah. Muislamu yeyote atakayediriki Ramadhani, yuko hai, afya inakubali, akafunga, akasali, akasimama usiku, kisha Ramadhani kaondoka, hakusamehewa madhambi yake, huyo atakuwa amepata hasara. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Maliza.
As-sawmu yab'athu ala al-'atfi ala al-masakin.
Wallahi huu ni ukweli. Saumu inapelekeaga katika hikma ya saumu inapelekeaga Waislamu wanakuwa na huruma sana na umaskini. Maskini. Yaani watu unasikia wengine na Sheikh, leo mimi ndio nitafuturisha watoto hapo Sheikh. Tena futari ya kwanza yangu Sheikh. Yangu. Ukimuuliza mwaka mzima ulikuwaga wapi Sheikh? Ah, sikia sasa. Yangu tena asileti wengine. Yaani mtu anafikiria mayatima, mtu anafikiria wajane, maskini. Ramadhani nzuri eh? Wallahi Ramadhani ni nzuri. Na wahuni wapo, Allah waongoze na wasamee. Wallahi wako wengine hawana aibu. Unamkuta mwanaume ana mapesa, ana uwezo, 100,000 mpaka milioni haikosi. Eti bila aibu amenunua ndizi wake pale wa franka 3,000. Alafu anamkata kipande kipande. Alafu anamtia msahani au msinia, anakuja offside pale kwenye mlango. Hoja yote ilimsikia Mtume anasema man fatara saiman, atakayemfuturisha mwenye kufunga, falahu ajruhu wa ajru saim duna an yankusa min ajri shay, anapata ujira wake na ujira wa yule aliyomfuturisha bila kupunguza chochote kule. Alafu anaingiza akili, futari ni kile ambacho kinaanza. Huu ni uhuni wanaleta kwenye dini. Tena haijuzu, wallahi haijuzu. Unataka kufuturisha watu, kawape watu chakula kama una uwezo. Fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Una pesa, tia futari, wape watu. Hautaki kuwapa wa kupika, wape bibichi. Haiwezekani wape sukari, haiwezekani wape pesa. Lakini sio ujanja na mwingine hana aibu. Wallahi wako wengine hawana aibu. Na kabidoka 5 litre kama maji. Tena ya kubomba sasa, sio hata ya kununua.
Na miwa.
Na gilasi. Nikupe maji.
Ikram. Baina alwasli.
Yaani kuna watu unawatizama unaona hata ingekuwa mimi Mungu ndio ameniwakilisha nitoe sawabu, huyu si mpi huyu. La yajuzu. Tizameni mviona mbali, muone Madina, muone Maka, muone Dubai, muone nchi za Kiarabu, muone sehemu nyingi watu wanatia barabarani, watu wanakula, watu wanapeleka misikitini, watu wanakula. Eti mtu anafanya ujanja ujanja tu wallahi. Na mwingine sio kwa naibu yale na sasa ndio suna sasa hii.
10,000 yake 15 amekatiza kwenye duka huko, kanunua ulba tutam, kale kabwate katende kale, eti suna ni tende, anakuja naye anakatiza na mtende wake, shekhe suna. Na huyo huyo ana uwezo wa kufuturisha watatu wa. Amesema Mtume Muhammad, taamu lithnain yakfi li thalath wa li thalatha yakfi al-arba wa li arba yakfi al-khamsa. Mtume anasema chakula kilichoandaliwa watu hawa hata akiongezeka watatu kitawatosha. Acheni uroho. Na kilichoandaliwa watatu akiongezeka wanne kitawatosha, na kilichoandaliwa wanne akiongezeka watano kitawatosha. Kila chakula mtachoandaa kwa idadi fulani, akiongezeka mmoja havurugi kitu. Ndio mwezi wa kuchuma. Chukua basi hata mmoja, kama hautaki basi chukua hata mmoja afuturu kwako. Haiwezekani mwezi mzima, basi hata 10 na mwanzo. Wallahi, yani mengine tunabaki tunasomea vitabu, lakini miaka ya nyuma walikuwepo wazee wakati mwingine tu baba zetu wanatuambia ilikuwa unatoka msikitini huko kijana mbichi mbichi, wazee wako wanakula wametia barabarani, we njoo hapa. Ukisubutu kukataa ukaendelea, mashtaka yatafika kwenu. Naam, silikuwa hivi eh. Sasa leo tumekuwa na gate portail mnaita nyinyi, na watu wakishashuka wakaingia baada ya magharibi na portail wanafunga, na maskini hata akigonga nasikia mtu mwingine anajibu Mtume amekataza kutembeleana hii miita. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi tumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mnacheka lakini yanauma. Mtume ametufunza anasema, wallahi mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sahiru aljasad bisahri walhumma. Mtume anasema mfano wa waaminifu wenye imani, Waislamu wazuri, mfano wao ni mfano wa kiwiliwili kimoja, mfano wao katika kushikamana, mfano wao katika kupendana, mfano wao katika kuhurumiana, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kikiguswa sehemu, hata ikiwa ni kakidole ugumba kule chini kamevunjika, machozi yanatoka kwenye macho, mwili mzima usiku homa inapanda. Halali ndio anatakiwa Waislamu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, Mungu amrehemu yeye na wengi wema waliotangulia, walikuwa wenzetu masalafi swaleh, mfano wao kaliyadi wal ain, wale walitangulia walikuwa walivyokuwa, sio kama sisi. Sheikhul Islam anasema mfano wao ulikuwa ni kama mkono na jicho. Kawaida ya mkono wa yeyote kati yetu ukiumia kwenye kidole, hata kama labda umejichoma shindano au umeteuka, wallahi utaona jicho linatoa machozi. Na kawaida ya mkono na jicho, jicho likiingia mchanga au mdudu, machozi yakaanza kutoka, utaona mkono unafanya nini? Unapagusa. Maana ni communication direct. Hiki kikiumia machozi yanatoka huko, hiki kitoa machozi kinafanya nini? Ndio walikuwa wenzetu. Sisi wa leo wallahi tuko kama tulivyo. Wakati mwingine nafikia Muislamu ndio tayari kumdidimiza Muislamu mwenzake. Yaani tumekuwa kama vile alivyosema Allah kuhusu wanafiki na makafiri, ndio Waislamu wengine wako hivyo, illa man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, lakini wengi wako tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Ukiwaona unatuona sote sote letu moja, lakini maskini ya Mungu, kumbe kuna wengine nafsi zao ziko vingine vingine. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema inshallah. Tuishie hapa, Allah akipenda, kesho tutaendelea kwenye hii nukta ya tatu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki, atujalie kuambatana nayo, atuoneshe batili atenge nayo mbali, atuhurumie kwa huruma wake, aweke baraka katika familia zetu, aweke baraka katika kizazi chetu, aweke baraka katika pato letu, atujalie sote, atuthibitishe kwenye Uislamu mpaka atakapoondoka ulimwengu. Allah tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utujalie tu miongoni mwa wale watakaoweza kufunga mchana wake na kusimama usiku wake. Ya Rabbi tunakuomba tujalie pepo ya Firdaus sote ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Ya Allah tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.